Your king puts a crown on ya, and baby, take your time with me. Let's flow like river Nile.
Mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa katika furaha yake kubwa kwa sababu mapokezi ya ngoma yake ambayo ameweza kuiachia leo ye pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Gere. Hakutarajia kama Watanzania pamoja na Wakenya hii ngoma walikuwa wameisubiria kwa hamu, kwa sababu mapokezi yake yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo yeye alipanga, au sio? Hadi sasa hivi nimeweza kupita kwenye YouTube nimekuta hii ngoma hadi sasa hivi na masaa 7 tu toka imewekwa, lakini na viewers 618,000. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hii ngoma ndani ya masaa 10 au 12, 11 hapo itakuwa na viewers maybe 1 million, au sio? Kwa sababu kasi yake na mwendo wake, spidi yake inaonekana kuwa ni kubwa sana tofauti na vile ambavyo watu walitarajia. Sasa naona timu pinzani kidogo anajaribu kulinganisha hivi vitu na wasanii wengine ambao ni wakubwa pia, au sio? Msanii kama vile Harmonize, ye bwana, ngoma yake ya Singeli leo ndo inafikisha 1 million ndani ya 1 week. Na hii kidogo hii kwa msanii mkubwa kama Harmonize inaleta changamoto kidogo, au sio? Ya, lakini pia Alikiba kidogo ngoma zake waga hazinaga kasi kiasi hicho. Unaweza kachukua siku 4 siku 3 ndo kufikisha 1 million, lakini hii ngoma ya Tanasha Donna Oketch, msanii ambaye ni mchanga kabisa, ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba ni kwa sababu tu wameiweka kwenye account ya YouTube ya Diamond, lakini wangeweka kwenye account ya YouTube ya Tanasha maybe isingetembea kihivyo, au sio? Lakini yote na yote ni maneno tu ya watu, kwa sababu kila kitu kizuri waga hakikosi mpinzani, au sio? Ndio maana wanasema kwamba mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Kwa hiyo watu wanazusha tu maneno na kusema kwamba bwana, hii ngoma Diamond Platnumz ndo ashukuliwa kwa sababu imeweza kuwekwa kwenye akaunti yake, la sivyo hii ngoma isingetembea kiasi hicho. Lakini shauku na hamu kubwa ya Watanzania pamoja na Wakenya kutaka kusikia kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wamekifanya, ndio maana hii ngoma imeweza kutembea sana kwa sababu inashambuliwa na nchi mbili tofauti, au sio? Achana na hilo, Tanasha Donna Oketch akiwa katika furaha yake kubwa leo pia ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ile issue ambayo kila siku alikuwa anaahirisha. Mara nyingi Tanasha Donna Oketch alikuwa akitusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna show ambayo ataenda kuifanya, lakini mara ya kwanza aliweza kutusanua akailisha kwa sababu ya miingiliano ya ratiba, au sio? Lakini leo kaweza pia kutusanua kwamba ile show tayari yupo tayari kwenda kuifanya kwa siku ya kesho. Show yenyewe anaifanyia kwenye moja kati ya klabu kubwa ambayo inapatikana huko Nairobi, Kenya. Klabu yenyewe inaitwa XS Millionaires Club, au sio? Yani klabu ambayo nishawahi kukuletea story yake hapa na nini, kakusanua kwamba Tanasha Donna anaenda kupiga pale show na show yake itakuwa ni ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya aliahirisha. Kwa hiyo leo pia akaweza kutusanua kwamba ile show tayari kwa sasa hivi yupo tayari sasa kwenda kuipiga na yupo katika process ya kurekebisha koo, au sio? Ya, akiwa katika vibe lake hili la leo, mood safi kabisa, kwa sababu ngoma yake imeweza bwana kutembea na hadi sasa hivi na trend kinoma noma, iko namba 1 on trending na haijaanza kwa kujidedeja. Waswahili wanasema kujidedeja au kujikongoja, kwamba inaanzia namba 10 au namba 9, namba 8, namba 6. Yenyewe imewekwa kwenye akaunti then imetoka pale imekurupuka papu mpaka namba 1. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Tanasha Donna Oketch akaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba kesho mashabiki wale ambao walikuwa wanamsubiria kwa hamu lakini walimkoswa kwa mara ya kwanza, leo anawaambia kwamba kesho wawe tayari, au sio? Kwa hiyo kama ni ticket kwa yule mtu ambaye anahitaji kupiga picha na Tanasha Donna Oketch kwa kesho, Tanasha anasema atakuwa tayari. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kucheza na Tanasha Donna Oketch, kumshika na nini na nini na vitu kama vile, Tanasha Donna Oketch anasema kwa vibe ambalo leo analo, basi kesho atawa surprise mashabiki kwa hilo, au sio? Kwa mashabiki wa Kenya ambao wako kule Nairobi ambao wataenda kwenye show ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch ataipiga, basi ndo hizo surprise zenu na watonya, au sio? Show alipigia kwenye klabu ambayo inaitwa XS na leo ameweza kutusanua hiyo taarifa akiwa anarekebisha koo lake. Hebu tumsikilize Tanasha Donna Oketch akiwa ndani ya zoezi la kurekebisha koo lake, au sio? Tumsikilize hapo hivi.
I'ma go downtown for ya. Call your king, puts a crown on ya. And baby, take your time with me. Let's flow like river Nile.
XS Millionaires, your girl will be partying with you guys tomorrow, Nairobi. I want to see all my fam, all my supporters, all the cool peeps, all the cool kids of Nairobi come and party with me tomorrow. Make sure you dress to kill. If you want to come and have some shots with your girl, if you want to come and take some pictures with your girl, if you want to just come and dance and party with your girl, make sure you come tomorrow. XS Millionaires, it's going to be lit. Me and my gang are going to be there. We're going to have a good time. I want to see you have a good time as well. Kesho, XS Millionaires, Powerball Thursdays. See ya.
Baada ya Tanasha Donna Oketch kuonesha hiyo clip ambayo inamuonesha anaimba au uzalendo, watu ikawashinda bwana, na kusema kwamba da, kwa sauti hii akapela hii, bwana Hamisa Mobetto afui dafu. Watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto anaimba kama mtoto mchanga, kama mtoto mdogo, kama mtoto ambaye yani hajaanza, hana hata meno, au sio? Sio tena mwanadada Hamisa Mobetto kidogo ana kasauti fulani hivi ambako ni kembamba kama ka Wema tu, au sio? Ndio maana hata kuna kipindi ambapo Wema pia alishika mic na live band, alafu then akawa anaimba ule wimbo wa Alikiba. Of course aliupatia kidogo, lakini watu wanasema kwamba alijitahidi, hajaweza, au sio? Ya, kuna mtu kuweza na mtu kujitahidi ni vitu vile tofauti. Unaposema mtu ameweza, maana yake ni kwamba mtu katoa kitu chenyewe, lakini mtu kujitahidi maana yake ni kwamba amepewa asilimia tu kadhaa kwamba ya kufanya vizuri. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto ana kasauti kama hako kawema. Watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto pia kwa nyimbo ambazo kashaziimba hamna hata wimbo mmoja ambao unaingia kwenye wimbo ambao Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wameweza kutoa. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba hata Hamisa Mobetto akifanya au akipata nafasi ya kuimba na Diamond atafanya vizuri vile vile, au sio? Kwa sababu tu Diamond Platnumz bwana, kwenye kitu ambacho yaga anakifanya lazima anakurekebisha, au sio? Ya, anakuambia labda hapo umekosea, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu hataki utoe kitu kibaya. Ndio maana wanasema kwamba hata mwanadada Tanasha Donna Oketch wengi wanamwaminia kwamba ameimba vizuri, lakini kwa sababu tu ya mkono wa Diamond Platnumz upo pale, au sio? Ya, Diamond hakutaka atoe kitu kibaya, that's why labda alimfua Tanasha Donna Oketch kabla hawajarekodi. Alimrekebisha akampa protocol, akampa nini na nini, akawa mtu mzuri, ndio maana akarekodi kikatoka kitu kizuri kama hicho. Kwa watu wanadai kwamba hata Hamisa Mobetto pia akipewa nafasi ya kuimba na Diamond Platnumz naye atarekebishwa, ataambiwa hapo umekosea, hapo umepatia, hapa fanya hivi, fanya hivi, alafu then kitatoka kitu kizuri kama ambacho kimetoka cha mwanadada Tanasha Donna Oketch. Of course maneno ni mengi sana na wengi wanalinganisha, hasa ukisikia hiyo akapela ya Tanasha Donna Oketch akiwa anafanya mazoezi na kwa taarifa kwamba wale watu ambao wote walikuwa wanamsubiria kesho ana show yake, au sio? Ya, kesho ana show yake kule XS Millionaires Club, kwa alikuwa anawapashia kuonesha kwamba bwana anaweza, au sio? Yaani mtu yoyote ambaye atachukua tiketi si kwamba atajutia yeye kuwa pale, hapana, ni kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza kuwasanua mashabiki, au sio? Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.